Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara ya Karatu Mbulu Haydom Sibiti Lalago mpaka Maswa yenye urefu wa kilomita 389 inatekelezwa kwa kutumia fedha za ndani na kwa utaratibu wa EPC plus F. Awamu ya kwanza Mbulu Garbabi kilomita 25, mkandarasi yuko site, yuko eneo la mradi anaendelea na kazi. Eneo la Labai Haydom kilomita 25, mkandarasi anakamilisha taratibu za kimkataba ili aweze kulipwa malipo ya awali ili aweze kuanza kazi. Sehemu iliyobaki ya Karatu Mbulu na Haydom Sibiti Lalago Maswa yenye urefu wa kilomita 339 itajengwa kwa utaratibu wa EPC plus F ambapo mkataba wa ujenzi ulisainiwa tarehe 16 Juni 2023. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Flatei, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sasa barabara hii ya Mbulu Garbabi ni kweli mkandarasi yuko site, lakini ana tatizo hilo la kutolipwa fedha baada ya yeye ku raise certificate ambayo iko ofisini kwako. Je, lini analipwa hiyo fedha ili aendelee kuweka au kumalizia barabara hii ya Garbabi kwenda Mbulu? Lakini nyingine, nashukuru kwanza wewe mwenyewe ulikuwepo katika kusaini mkataba wa barabara ya kutoka Haydom kuja Labai. Sasa ni miezi 6, tumesaini tarehe 25 Mei 2023. Je, lini sasa barabara hii inaanza kujengwa kabisa kwa kiwango cha lami ili wananchi waweze kupita?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi ambaye anafanya kazi kati ya Mbulu na Garbabi, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba anaendelea na kazi kwa sasa, na hii ni baada ya mkataba wake unamtaka asisimame kazi baada ya kuanza kazi, na niwahakikishie Mheshimiwa mbunge nimepata taarifa leo kwamba kazi zinaendelea. Na kipande alichokisema cha Labai Haydom ni kweli kilisainiwa, lakini nataka nimkumbushe Mheshimiwa mbunge kwamba utaratibu unaotumika katika kipande hiki ni sanifu na jenga. Kwa hiyo wajibu wa mkandarasi kwanza ni kufanya usanifu wa ile barabara, halafu kisha sanifiwa ipate kibali kwamba iko sawasawa na mamlaka kwa maana ya TANROADS, ndipo anatakiwa sasa aanze kujenga hiyo barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hizo zinaendelea na akishakamilisha basi tutamuona site akiwa anaanza kuijenga hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Priscus Tarimo, swali la nyongeza.